Imana tugire gutya mu izina rya Yesu.
Wenye kupenda Mungu tufanye hivi.
Haleluya.
Amena.
Nari ndabakumbuye cyane.
Alikuwa anatukumbuka sana.
Ryari twahuriye muri ville na Apotre.
Kwa siku zinaisha amekutania na apotre ndani ya vile,
Ndahagarara.
akasimama.
Ndamubonye numva umutima wanjye urarahutse.
Alipomwona akasikia roho inadunda, akasimamisha file yake.
Ndafunga ifire. Yari mu ijipe nari muri Probox.
Alikuwa ndani ya Probox,
Ndamubwira ati banza uhagarare ngaho gato.
akamwambia simama kidogo, akamtia akasimama.
Aranyumvira arahagarara. Ndamubwira ati wampevye.
Akamwambia umeniacha.
Arambwira nawe ati nawe wampevye.
Akamwambia na wewe umeniacha, sisi wote tumeachana.
Ati twahebanye twese. Ndamubwira ati kuwa Mungu nzoza.
Akamwambia siku ya inga atakuja.
Dukomere amashyi menshi Imana mu izina rya Yesu.
Tupigie Mungu wetu makofi mengi.
Ubwo rero Imana yemeye ko ndahaba uyu munsi.
Hivi sasa kwa Mungu, Mungu amekubali akuwe hapa siku ya leo.
Hari benshi bapfuye, ariko twebwe Imana yemeye ko tuvuga Imana uyu munsi mu izina rya Yesu.
Kuna wengi wamefariki, ila sisi Mungu amekubali tuseme Mungu kwa siku ya leo.
Ndaramukije umutama ngaha yitwa Karemera namubonye.
Anasalimu rafiki yake jina lake Karemera, amemwona.
Nawe Imana ikugirire neza mu izina rya Yesu.
Naye Mungu amneemishe kwa siku ya leo.
Aha wahamenye gute gano?
Hapa umepajua kivipi?
Aha ni wacu, niho mvuka jewe.
Hapa ni kwao, ndo kwenye amezaliwa.
Abari bazi ko nkiri wa wundi,
Wenye walikuwa wanamjua kama angali ule wa zamani, Mungu amembadili jina.
Imana yampinduriye izina. Dukomera amashyi menshi Imana mu izina rya Yesu.
Tupigie makofi mengi Mungu kwa jina la Yesu.
Abamizisiye bafata umuziki gatoya
Wapiga nzenze wakate washike muziki kidogo kusudi tuimbe hii nyimbo
kugira ngo turirimbe aka karirimbo kanyinzize mu kindi kibanza.
imuingize kwa wengine muda.
Haleluya.
Amen.
Reka manze ntangura
Acha aanze hii kitu.
kavuga ngo
Inasema hivi.
nubwo Mose yapfuye, umuyobozi w'urwo rugendo, Kalebu na Yoshua, abo nabo ntibakiriho, ngo ariko dufite ubaruta. Ye Yesu niwe ubaruta. Nubwo Mose yapfuye, umuyobozi w'urwo rugendo, Kalebu na Yoshua, abo nabo ntibakiriho, ngo ariko dufite ubaruta. Ye Yesu niwe ubaruta. Geza aho mba mpejeje.
Hapo anamaliza.
Dukomere amashyi Imana mu izina rya Yesu.
Tupigie makofi Mungu kwa jina la Yesu.
Abari bazi ko ndi Didasi wa kera, never.
Wenye walikuwa wanamjua kwamba ni Didasi wa zamani, hapana.
Sinkiri Didasi wa kera.
Haiko tena Didasi wa zamani.
Kera nagendeye muri byinshi, naraguruka, nagendera ku mababi.
Zamani ametembelea mambo mengi, alikuwa akirukaruka.
Ariko ubu Imana yampinduriye amateka.
Ila kwa kisasa Mungu amembadilishia maisha.
Mvuga ubutumwa bwiza, abantu bagatabagwa.
Hivi ni habari njema, watu wanakombolewa.
Haleluya.
Amen.
Benshi bari bazi ko nkiri wa wundi, bandi bari bazi ko nkikora ibya kera. Reka mbabwire narahindutse, bampinduye izina, amiridirisha. Reka mbabwire narahindutse, yampinduye izina, amiridirisha. Imana yampinduriye amateka,
Mungu amembadilishia maisha,
inkura ku ruzina ruraho,
ikamtoa kwa kile kile kijina, ikampa jina la mpya.
impa izina rishya. Jewe nimunzi,
Hamjui
Imana yacu ni nziza cyane.
Mungu wetu ni mwema sana.
Turakunda Imana mu izina rya Yesu.
Tunapenda Mungu kwa jina la Yesu.
Abwira mugenzi we dukunda Imana mu izina rya Yesu.
Ambia mwenzako penda Mungu kwa jina la Yesu.
Imana yankuye ku cavu,
Mungu amemtoa mavumbini,
inkura mu vyondo narimwo, iranterura, iravuga ati wowe ntukwiye kuba mu vyondo, atari kurakwiye kuvuga Imana mu izina.
ikamtoa pale kwenye matope alikuwa yemo, ikamnyanyua, ikamwambia wewe ustahili kuishi ndani ya matope, ila unastahili kusema Mungu kwa jina la Yesu.
Zoterere boya kayazenereba. Umvize ndababwire,
Sikiliza niwaambie,
Imana ibwira Mose
Mungu akamwambia Musa, Musa,
ati Mose, nimba ushaka kugererwa neza
kama unataka kutendewa mazuri,
cyangwa nimba ushaka kubaho neza,
kama unataka kuishi vizuri,
Ati banza uce mu kigeragezo.
Pitia kwanza kwenye shida.
Ndagasubiramwo.
Atakirudia.
Imana ibwira Mose ati nushaka kuba mu byiza, ati banza uce mu bigeragezo.
Mungu akamwambia Musa, ukitaka kuishi kwa mema, pitia kwanza kwenye jaribu.
Haleluya.
Amen.
Bwira mugenzi wawe ikigeragezo uriko uracamwo sico uzogumamwo.
Ambia mwenzako jaribu kunapita hemo, hautaibaki hemo.
Yongera iramubwira
Ikaongeza tena ikamwambia,
ngo ukusize mu kigeragezo ngo si wagaruka yongera akigukuremwo, zikuganisha mu bisubizo byawe.
anayekutia kwenye majaribu sio yeye, ila makuta ine zinakupeleka kwenye jibu yako.
Umva ndagasubiremwo.
Sikia, arudie.
Imana ibwira Mose ngo nushaka kuba mu byiza ngo banza uhonyore mu kigeragezo, ngo ibigeragezo byose ntabwo ari ibigeragezo, ngo ariko n'inkingi zine zikuganisha mu bisubizo byawe.
Mungu akamwambia Musa, ukitaka kuwa kwenye mazuri, baki hapo hapo ukuwe mjaribu. Jaribu zote sio jaribu, ila ni kuta ine zinakubeba ndani ya jibu yako.
Jewe
Yeye
nari mubi,
alikuwa mtu mbaya,
ariko Imana iraraba ububi bwanje
ila Mungu akatizama ubaya wake, ikasema, kijana wangu, nakuhitaji, nakutaka
iravuga ati muhungu wanje ndagukeneye, ndakugomba, ugende kubwira ubutumwa bwiza abantu banje babohoke.
uende kutangaza habari njema kwa watu wafunguliwe.
Didas
Didas
aha muri Nyabunyegeri
hapa Nyabunyegeri
nafata karashi
alikuwa akishika hiyo silaha, anasema akisikia tu njaa.
numvise inzara gusa. Umva ndababwira, bwira mugenzi wawe ati Imana igukuremo inzara mu izina rya Yesu.
Sikia niwaambie, ambia mwenzako Mungu akutoe mo njaa kwa jina la Yesu.
Inzara ni mbi.
Njaa ni mbaya. Hapo alikuwa akisikia njaa, alikuwa akishika silaha,
Numvise inzara nafata karashi nkaca ntora abajama bangahe, ababwana bangahe, nkababwira ati jewe ndi shefu,
anashika warafiki zake wangapi, anawaambia mimi ni chef, nenda ufungue pale, ufungue na pale, tutapata pesa zetu tutakula.
genda wugurure hajya, wugurure na hajya, turaronka amafaranga turya. Haleluya.
Amena.
Iyi ni ntahe nziza,
Hii ni ushuhuda mzuri,
nawe igukoraho ikaguhindura.
na wewe inakugusa iko na inakubadilisha.
Haleluya.
Amena.
Naje Imana yarampinduriye amateka, ibyo byose Imana ibinkuramo,
Na yeye Mungu amembadilishia maisha, hiyo yote Mungu akamtoa eko hivi ni mtakatifu mbele ya Mungu.
mba umuntu ngororokeye Imana. Haleluya.
Amena.
Nkabwira abajama ati hajya hariyo amahera, hajya hariyo amahera,
Alikuwa anaambia marafiki zake pale kuna pesa na pale kuna pesa, na japokuwa hawana tatano.
kumbe nta n'ugwasha bafite. Ndahageze nakubita itire ku muryango, pu, namwinjiriyeko, leta pesa, zana amafaranga.
Akipafika alikuwa akipiga teke mlango, anaingia, anamwambia zana mahera, leta pesa.
Akambwira ati nta mafaranga mfite, ati numbabarire.
Anamwambia sina pesa, nisamee.
Nkamubwira ati ngaha ngoma ndakwice utazanye amafaranga, kandi ndakwica nta burofa.
Anamwambia hapa nitakuua bila kuleta franga, tena takuua. Kuna
Agaca agenda agakambakamba aho yabitse, akampa
anafika naenda nazitoa kwenye ameziweka namletea
nka vemira, agaca yampa yari ayafitiye ubufu bw'abana, nkaca ndayarya jewe umusuma umusuma.
na 2000 20,000 alikuwa anafika nazipatia yeye mwizi.
Tuvuge Imana mu izina rya Yesu.
Tuseme Mungu kwa jina la Yesu.
Ariko ibyo byose Imana irabinkuramo.
Ila hiyo yote Mungu akaimtoa hivi, anasimama mbele ya kanisa anatakata, iko vizuri.
Ubu mpagaze imbere y'itorero ndatagase, meze neza. Imana ikirama n'umugore mwiza, irambwira ati ndaguhaye umugore mwiza afite igifuresheri nk'iki wawe.
Mungu akampa mke mzuri, akamwambia nakupa mke mzuri. Anafanya kigudi kama hiki cha
Imana irakomeye cyane.
Mungu. Mungu ni mkuu sana.
Hari abantu bagenda bavuga Imana kutariko, ariko Imana ntabwo imenyerwa, kandi Imana yacu ntabwo itwenga, ariko irafuha.
Kuna wengine wanaenda wakisema Mungu jinsi haiko, ila Mungu sio wa mazoezi. Mungu wetu sio wa kucheka cheka, ila inakuwa na wivu.
Umugore wawe
Mke wake
yambara nk'uku nyene.
anavaa hivi hivi. Hey.
Imana yacu irakomeye cyane,
Mungu wetu ni mkuu sana, akibadili maisha.
yaduhinduriye amateka. Nawe ndakwifurije ko Imana iguhindurira amateka kuri uyu munsi mu izina rya Yesu.
Na wewe anakuhitajia Mungu akubadilishie maisha kwa jina la Yesu.
Imana iguhindurira amateka mu izina rya Yesu.
Mungu akubadilishie maisha kwa jina la Yesu.
Abari banze tugire gutya turaba.
Wenye alikuwa anamjua apandishe mikono.
Urabona abantu bari banze
Unaona watu wenye alikuwa anamfahamu Ni wengi.
ni benshi, Sindi wa wundi.
Haiko ule wa zamani.
Murabona ko ibintu byahindutse.
Mnaona kwamba maisha mabadilika.
Imana igukoreho mu izina rya Yesu.
Mungu akuguse kwa jina la Yesu.
Imana igukoreho mu izina rya Yesu.
Mungu akuguse kwa jina la Yesu.
Ukarona nakibagiye.
Hii alikuwa alisababu.
Imana yankuye mu Nyabunyegeri ngaha.
Mungu amemtoa hapa Nyabunyegeri.
Iranjana.
Ikambeba.
Irangendagendesha mu gisagara.
Ikamtembeza tembeza mjini.
Iranyereka inzu utaha niho ukwiye kuba.
Ikamwonyesha nyumba nzuri kwenye anastahili kuishi.
Ubu nibera mu gisagara muha.
Hivyo naishi mjini.
Adukomera amashyi menshi Imana mu izina rya Yesu.
Pigia makofi mengi Mungu.
Imana ikima ingendeshwa.
Mungu akampa gari.
Ubushize mperuka ngaha Apotre aravuga ati Imana ibahe imiduga.
Msiku zinaisha alitukua hapa Apotre akasema Mungu akupe gari, gari akapata.
Umuduga ca ndawuronka. Ubu ngendera muri V8 nanje.
Hivyo anatembelea mfia witi na yeye.
Power. Kubera iki?
Kwa nini?
Erega na Probox ifite amapine ane.
Na Probox na mapine ine.
Apotre yahereye imyaka avuga ati abantu bagendera ku makinga ni biki?
Apotre alianzia tokea zamani wenye wanatembelea kwenye beskeli waishe.
Senga Imana n'amavi atunuke kugira ngo uronke umuduga.
Omba Mungu na magoti ivunjike kusudi Mungu akupe gari kwa jina la Yesu.
Imana iguhe ingendeshwa mu izina rya Yesu.
Hey.
Kubera iki natwe tutozigenderamo? Hariho abantu baba abapagani birirwa barazigenderamo, twe tutazigenderamo.
Pakwa pagani wanatembelea kwa gari. Kwa nini sisi hatuwezi tukatembelea kwenye gari?
Ndipfurije abungere bose bahabwa imodoka yo kugenderamo mu izina rya Yesu.
Anahitajia mapasta wote wapate magari ya kutembelea kwa jina la Yesu.
Reka twigire mu ijambo ry'Imana.
Acha tuingie kwa neno la Mungu.
Iyo yari ntahe.
Hiyo ilikuwa mwanzo.
Cyo gituma ijambo ry'Imana rivuga ati ngo nimuhagarike imitima yanyu,
Ndio maana neno la Mungu linasema msisimamishi mioyo yenu.
ngo mwizere Imana nanje munyizere.
Muamini Mungu na mimi pia mniamini.
Ngo imuhira kwa Data hari amazu menshi, ngo iyo abatariho mba ndabibabwiye.
Nyumbani kwa Baba kuna manyumba mengi. Haingekuwa hapo ningeviwaambia.
Ibyo byose muzobibamwo nimwagira ugukundana mu mitima yanyu.
Hayo yote mtaishi mkiwa na upendo ndani yenu.
Ijambo nagomba kubabwira ni ugukundana mu mutima wanyu.
Neno anataka kuambia kwa siku ya leo ni kupendana.
Kundana n'uwo mwicaranye, kundana n'uwo mukorana, kundana n'abo mukorana ibikorwa mu makaritiye.
Pendana na yule mnaketi naye. Pendana na yule mnatumika naye. Pendana na wale mnatumikana kazi zote.
Imana izobagirira neza.
Mungu atawatendea mema.
Ngo kubwo urukundo Imana yakunze abari mu isi, ngo nicyo cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo kugira umwizera wese ntazapfe rubi, ngo ariko azahabwe ubugingo budashira.
Kwa sababu ya upendo Mungu aliyependa wanadamu. Ndio imemaanisha katoa mwanake wa pekee. Kwa sababu anayemwamini wote asife ila apate uzima wa milele.
Ni ijambo ry'Imana.
Hiyo ni neno la Mungu.
Yesu yaratubambiwe, aremera baramukubita umusumari wa mbere, baramukubita uwa kabiri, baramukubita n'uwa gatatu mu kuguru, baramukubita n'uwa kane mu kundi.
Yesu amesulubiwa. Akakubali, wakampiga msumari wa kwanza, wakampiga msumari wa pili, wakapiga na watatu kwenye mguu, wakapiga na wanne kwenye mwingine mguu.
Ariko kwari kugira ngo wewe agucungure uve mu byaha urimwo, winjire mu bwiza bw'Imana.
Ila ilikuwa kwa sababu yako akukomboe, utoke kwa dhambi ukwemo, uingie ndani ya utukufu wa Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ngo ntimuhagarike imitima yanyu, ngo mwizere Imana nanje mugirere.
Msisimamishi mioyo yenu. Mwamini Mungu na mimi mniamini.
Ngo imuhira kwa Data hari amazu menshi, ariko nagomba ndabatangarize, ntiwumve ngo kwa Data hari amazu menshi sayawe.
Nyumbani kwa Baba kuna manyumba mengi. Ila nataka niwatangazie. Msisikie ati kwa Baba kuna manyumba mengi. Sio za kwako.
Ntugende ngaho ngo ushinge ikinyo ku kindi ngo nayawe.
Usitie lino kulingine eti ni za kwako.
Ayawe nturayakorera,
Za kwako wewe utazitumikia.
hari abayakoreye.
Kuna wenye kuzitumikia.
Ukumva ngo mu ijuru hari amazu menshi,
Unasikia eti mbinguni kuna manyumba mengi, ila kuna wenye wamezijenga.
ariko hari abayubatse. Mve akarorero. Karemera haguruka, Karemera haguruka,
Ona mfano. Karemera simama.
ndagutange akarorero.
Nikutoe kwa mfano.
Uyu mutama afite ibikorwa byinshi yakoze.
Huyu baba iko na kazi nyingi ametumika.
Uyu mutama afite ibikorwa byinshi yakoze muri eglise.
Huyu baba na kazi nyingi ametumika ndani ya kanisa.
Kiya gikorwa wakoze
Ile kazi imefanya ndani ya kanisa,
hari umushinge, urumva?
kuna msingi.
Hari umushinge Imana yakubakiye fondasiyo, Imana yagutanguriye, ariko bidasigura ko wahagaritse kubaka.
Kuna msingi Mungu amekujengea msingi, Mungu amekuanzia, ila haimaanishi kwamba amesimama nyumba.
Hari ikindi kintu ugomba kuzakora ugikorera Imana, bitume wa mushinge wawe uja kwitafari.
Kuna ingine unahitaji kutumika, utumikia Mungu, imaanisha ule msingi wako usidumbukie.
Umva, dukomere amashyi menshi Imana mu izina rya Yesu.
Tupigie makofi mengi Mungu kwa jina la Yesu.
Muriko murantahura?
Muko mnamsikia?
Kugira mu ijuru habe umushinge
Kusudi mbinguni pawe msingi
nuko haba hari ikintu wakoze
ni kwa maana kuna kitu umetumika.
ukagikora kikaduga kigakora ku Mana, Imana igatangura umushinge wawe.
Unatumika inapanda mpaka kwa Mungu. Mungu anafika naanzisha msingi wako.
Wakora ikindi cya kabiri hakaja kitafari, wakora icya gatatu hakaja kibati.
Ukitumika ingine ya pili panaenda iko tafari. Ukitumika ya tatu panaenda iko ribati. Hey.
Mwe murumva ngo kubaka mu ijuru hari amazu menshi,
Nyinyi mnasikia ati mbinguni kuna manyumba mengi,
ariko hariho abariko barayubaka mu buryo bw'impwemu.
ila kuna wenye kuzijenga kwa muda wa kiroho.
Ndamanze nihanagure kuko Imana yangiriye neza.
Chunga kwanza jipanguze, kwa sababu Mungu amemtendea mema.
Murandindira.
Mtamsubiria.
Umva ndababwira,
Sikia niwaambie,
nushaka ko inzu yawe yubakwa,
ukitaka kwamba nyumba yako itajengewa,
kora ikintu gikora ku mutima w'Imana.
tenda kitu kitagusa kwa roho ya Mungu.
Icyo kintu uzokora kigakora ku mutima w'Imana
Hicho chenye utatenda kinagusa kwa roho ya Mungu,
nicyo kizotuma inyubako yawe mu ijuru yubakwa.
ndio kitamaanisha nyumba yako mbinguni inajengwa.
Muriko murantahura?
Mnamsikia?
Ushobora kuza muri eglise ukicara ukumva ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza bugahera, bakavuga kwitanga, ukaguma uturaba, abandi bakitanga, kujya uturaba abandi bakitanga, niko baba bubaka inzu hejuru mu ijuru.
Unaweza kuja ndani ya kanisa, unaikaa, unasikia habari njema, habari njema inaisha, wanasema kujitoa, unabaki unatutizama, wengine wanatoa vile wanatutizama, wengine wanajitoa. Ndogi sio wanajenga nyumba yao mbinguni.
Wewe nawe gumye uraba, uzaguma ngana n'agashingira kamwe bubatse mu ijuru.
Wewe naye umebaki unatizama, utabaki hapa unapata taka kitu kadogo mbinguni.
Komera amashyi menshi Imana mu izina rye.
Tupigie makofi mengi Mungu.
Toma nawe aramubaza
Toma akamuuliza,
ngo dushobora dute, ngo ntituzi yuja, ngo dushobora dute kumenya inzira?
hatujui kwenye unaenda, tutajua aje njia?
None wohamenya gute kandi utari kurabona iyo ukuraje?
Sasa utapajua aje? Na tena huoni kwenye huku naenda.
Yesu aramwishyura ngo ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo,
Yesu akamjibu, ni mimi njia na kweli na haki.
ngo ntawe ushika kwa data jewe ntamujanye.
Hakuna anayefika kwa Baba bila mimi kumbeba.
Yesu kubera ari we azi inzira,
Yesu kwa maana yeye anajua njia, ndio maana yeye ndo amekubali kusulubiwa msalabani.
nuko ari we yemeye kutubambirwa, hanyuma umunsi ugira gatatu arazuka
Kisha siku ya tatu akafufuka, akapanda mbinguni, kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi yoyote.
agenda mu ijuru, kuko Yesu nta cyaha na kimwe yari afite, yemeye kudupfira gusa.
Amekubali akatukufia tu.
Ndarangije.
Anamaliza.
Yesu abambwe ku musaraba, abambamwa n'ibisumwa bibiri.
Yesu aliposulubiwa msalabani, akasulubiwa pamoja na wamwizi wawili.
Igisuma kimwe cyari cyaseserejwe n'umusumari,
Mwizi mmoja alikuwa akisikia msumari na mpiga kabisa, akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitoe kwa huyo msalaba na sisi ututoe.
kiraduka kibwira Yesu ngo nyibura umwana w'Imana, ngo ibambure ngaho kuwo musaraba, ngo natwe tubambure tugende. Yesu aramwitegereza abona ararogose.
Yesu akamtizama, akaona amesema vibaya.
Ikindi gisuma kirabwira wa musuma mugenzi we ati wewe wagirizwa kwiba, wagirizwa kwica abantu, ariko uyo yagirizwa kuba yacunguye twebwe.
Ongina mwizi akaambia mwenzie, wewe unahakikishiwa kuiba, unahakikishiwa kuua watu, ila huyu anahakikishiwa tu kusulubiwa ajili yetu.
None uvuge ngo yibambure natwe tubambure.
Wewe unasema jitoe kwenye msalaba na sisi hatutoe.
Igisuma kiba kirarogose, kiriya gisuma cyavuze amajambo mabi, ikindi gisuma kivuga amajambo meza.
Ule mwizi alisema maneno mabaya akawa amesema vibaya. Mwingine mwizi akasema maneno mazuri.
Umviriza inkuru z'icyo gisuma cyavuze neza.
Sikia habari ya hao mwizi. Ule amesema vizuri.
Yesu yakivuzeko atuhereye ubunyene, kubera umvugiye uyu munsi nyene turabana iparadizo.
Yesu akamsema iko, akamwambia kuanzia sasa, kwa sababu nanisemea kwa siku ya leo, tutakuwa mimi na wewe paradiso.
Dukomere amashyi menshi Imana mu izina ryayo.
Pigiani Mungu makofi mengi.
Icyo gisuma kica kigera iparadizo kitakijijwe, kitanabatizwe,
Ule mwizi akaenda paradiso bila kubatizwa.
nta n'amazi menshi cyagiyemo.
Hakuingia hata ndani ya maji mengi.
Urusuma ruvuze ijambo ryiza gusa,
Mwizi akasema neno lizuri tu.
aho nyene rurigiriye mu ijuru,
Pale pale akapandishwa mbinguni.
ruca ruramutanga na Yesu kugerayo.
Akamtangulia Yesu kufika eko.
Rugezeyo rwicarira ku ntebe,
Alipofika akajikalia kwenye kiti.
intebe y'ibwami.
Kiti ya ufalme.
Basanze nani rwiyicariye nguku mu ntebe nziza, rutanayikoreye haba namba, nta no kubatizwa, nta n'ikintu na kimwe yakoze.
Wamemkuta amejikalia tu hivi kwenye kiti kizuri bila kuitumikia. Hakuna hata kubatizwa. Hakuna hata kitu kimoja amefanya.
Ubwo nyene kiragiye mu ijuru.
Hivyo hivyo akaenda mbinguni.
Yesu Kristo aragera haduga,
Yesu Kristo kuna sana panda
n'abandi nyene n'abandi baraduga, basanga cyararamye mu ntebe nziza sha.
na wengine na wengine wanapanda. Akakuta ameikaa kwenye kiti kizuri.
Barakibaza ati wewe wageze ngaha gute?
Wakamswali, wewe umefika hapa kivipi?
Ko tuzi wewe uri umusuma, ko tuzi wewe uri umwambuzi, ko tuzi wewe ko wica abantu, wageze ngaha kw'iyi ntebe gute?
Mbona tunajua wewe ni mwizi? Tunajua wewe ni mwizi wa Mungu. Wewe tunajua kama wewe ni muuaji. Umefika kwa hii kiti aje?
Kirabishura ati ni ubuntu bw'Imana.
Akamjibu, ni neema ya Mungu.
Akatuguma mbizi,
Hii jasho anafumuka.
murazi yuko kuguruye ibintu byinshi ku buzima bwawe.
Mnajua kwamba inafungua mambo mengi kwa maisha yenu.
Haleluya, haleluya.
Amena.
Akatugumba kuguruye byinshi ku buzima bwawe.
Hii jasho anatoka. Imefungua mambo mengi kwa maisha yenu.
Haragera igihe
Panafika muda
batangura gutamba bambaye amapeti,
bakaanza kucheza wamevikwa mapeti.
baririmba indirimbo batayaya.
Wakaimba nyimbo wanacheza.
Barakibaza ati none wewe amapeti ari?
Wakamuuliza, sasa we pete ziko wapi?
Nacho kirabishura ati kizima nagezeyo, ati kizima nagezeyo.
Na yeye akawajibu, obora nimepafika. Obora nimepafika.
Gikorore turaba,
Nishushe sasa tuone.
gikureyo, ko cyahawe n'Imana ariyo yagishikanyeyo.
Mtoe. Mbona amepewa na Mungu, yeye ndiye amemfikisha pale.
Nawe niwahinduka uyu munsi uragera mu ijuru mu izina rya Yesu.
Na wewe sasa ukibadilika kwa siku ya leo utaona mbingu kwa jina la Yesu.
Dukomere amashyi menshi Imana mu izina rya Yesu.
Tupigie makofi mengi Mungu kwa jina la Yesu.
Ubutumwa bwiza bwari ubwo.
Habari njema ilikuwa hiyo.
Abumvise ubutumwa bwiza Imana ibahezagize.
Wenye kusikia habari njema Mungu awabariki.
Abumvise ubutumwa bwiza Imana ibahezagire.
Wenye kusikia habari njema Mungu awabariki.